Asha, unaniuliza unataka nikunyamazie kimya.
Poteza malengo, matumaini yangu kuipata faraja, lakini sivyo, japo nayatamani mahaba.
Kwa kila kitu mimi, ndani kifanyika kitu kila kitu mimi. Wewe ndugu zako kwa nini tusiwahi kwa nini tusikae wote hapa? Kwa nini unaniweka mimi peke yangu? Naweza nikapika chakula na pale hao kama wamekuja kufunua ameweka hiyo dawa. Nisemaje? Mdomo koma siongei.
Iko wapi faraja?
Wenyewe wanasemaga nilijua mtasema. He, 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 he. He. Kibuyu.
Ah, Senkumbi huyo. Nakuona ndugu yangu upo.
Bwana, usitake kunipamba. Yaani kuhusu swala la kupambwa mimi sitaki, nitapambwa siku ya harusi. Ila sio wewe leo uanze kunipamba pamba hapa. Alafu Kibuyu, kila siku unanikimbia tu, nakuona na kuangalia unanikimbia tu. Usinitake mimi nipande basi niende Mlogolo kwa sababu ya shilingi 10,000. Kwa sababu mimi mwenzako sina masiara. Yaani mimi kesi yako 10 nauza ng'ombe. Sasa mimi sitaki tufikie huko. Mimi bwana nataka hela yangu bwana.
Kweli ndugu yangu Senkumbi unanidai? Kale kapesa kako kale. Kali kuwepo ndugu yangu, lakini unavyoona huu mguu. Huu mguu wa matatizo.
Yaani wewe kila ninapokuona unajifanya matatizo, maana matatizo. Ninapokuona sehemu yoyote bwana Kibuyu wewe uko si jambo jipya. Alafu kawaida yako unataka kunipamba, unataka kunipamba ili nisahau kuhusu swala langu la hela. Mimi bwana kupambwa nitapambwa siku ya harusi. Siku nafunga ndoa ndo nitapambwa. Haya, nipe jipya gani uliokuwa nalo?
Ile ndio nilikuwa la kuongea. Yule ndugu yetu yule. Yule ndugu yetu Eli.
Ndio.
Sasa yule leo nimemkuta. Yaani mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa amewekewa dawa na ule mke wake transformer.
Yaani kaekewa dawa, alivyowekewa dawa sasa imekuwaje?
Hivyo una akili sawa sawa? Yaani mimi nimekutuma vingine, umeenda kufanya vingine. Aya sasa angekufa. Eh? Aya sasa tungempoteza kaka yetu. Eh?
Dada, imekuwa kama bahati mbaya tu, lakini kila kitu kitakuwa sawa.
Yaani unazungumza tu kirahisi rahisi. Sasa ndo hii bahati mbaya mfano sasa ndo angekufa sasa ndugu yetu. Wewe mbona utumii akili wewe? Mimi nakuamini kwa mangapi? Na mpaka nimekuamini nimekupa kazi, basi ujue wewe ni ndugu yangu, tunafanana vitendo mpaka mambo yetu. Lakini umeenda kufanya vitu vya ovyo kabisa eh? Unafikiri mimi sura yangu ningeiweka wapi?
Yaani kazi ni moja tu. Ikulu bandarini. Ikulu bandarini.
Lakini wewe kuna kitu wewe ukijui. Unajua bwana yule bwana Eli, yeye mke wake hana matatizo. Ila wenye matatizo familia yake. Familia yake ndio wanaomzunguka yule bwana, wanamfanyia hivyo vitu. Lakini mimi katika uelewa wangu wa kawaida na umri niliokuwa nao, mke wake Eli hana matatizo.
Sasa kwa nini ndugu yangu Senkumbi? Hivi nikuulize kitu. Wewe ndio umekuwa msemaji wa ile familia. Wewe ndio afisa habari wao. Wewe umekuwa Ally Kamwe, Ahmed Ally. Mbona sikuelewi?
Sasa ukisema mimi Ahmed Ally sijui mimi Ally Kamwe, unakosea. Mimi mwenzako nishawahi kufanya kazi kwenye kituo cha ushauri nasaha kwenye madawati ya jinsia. Mimi nishawahi kufanya kule. Kwa hiyo baada ya kustaafu sasa nimerudi huku mtaani, ndio elimu yangu kwa Kiswahili wanasema yani tunai practice, yani mimi nai practice sasa naitoa kwa nini? Kwa jamii yangu. Ndio maana unaona bwana yule nampa ushauri, lakini mimi bwana sio Ally Kamwe. Kwa hiyo bwana yule bwana mimi namkatalia kuhusu mke wake kumwekea hiyo dawa, ila wale ndugu zake ndio wamefanya hivyo.
Wewe ndugu yangu, wewe endelea kuwa msemaji wa hizi familia za watu katika hichi kijiji. Sijui umeweka kwenye dawati la jinsia, mimi sijui hata jinsia yenyewe, sijui unaongea kiume, sijui ya kike, unajua wewe. Ndugu yangu, yule nilishamwambia yule. Yule mwanamke sio wa kuoa. Hivi yule mwanamke gani? Mbele hana, nyuma hana. Yaani yupo kama transformer ya umeme ambayo inatembeza katika hichi kijiji.
Yaani wewe usichokijua kwa sababu wewe bado mtoto mdogo. Yaani hiyo ndo tofauti yako ya kwangu mimi na wewe. Kwa sababu wewe hata maziwa yako ni hapa bado hayajakushuka vizuri. Ndio maana unaongea vitu, lakini ukikua utaacha. Ila mimi niseme jambo moja. Bwana, hela yangu bwana. Yaani unilipe kabla jua halijaenda kwa mama yake, niwe nishaipata hela.
Kumbia furaha ndugu yangu, mbona nidanganya? Wa jua tangarini nilikana mama.
Sasa mimi bwana nikwambie kitu kimoja. Mimi ngoja nifike nikamuone bwana ndugu yetu yule, kwamba hali yake inaendelea vipi. Lakini chonde chonde bwana, hela yangu. Ngoja mimi nifike hapo nikajue ndugu yetu tunamsaidia vipi.
Sawa. Wewe nenda, yupo Senkumbi huyo. Ah. Haya ndugu yangu.
Bwana angekufa ulimkewe. Mimi nilikupa plani nyingine kabisa, umeenda kufanya vingine.
Haya sasa ile angekufa ingekuwaje? Unafikiri mimi sura yangu ningeiweka wapi? Mbona unakuwa utumia akili wewe vitu vingine juu ya kuamini kote kule? Hebu acha huo upumbavu bwana. Sijui ukoje.
Hayawi ya hayawi kumekucha.
Ai, Kibuyu.
Nimesikia kila kitu mlikuwa mnachokiongea hapa.
Hamna, lakini sio tujaongea kitu kibaya Kibuyu. Mbona ni mambo tu ya kifamilia, si unajua.
Ni kweli familia, si ndio maana mkaja huku chemba. Yaani nimesikia kila kitu mnachokiongea hapa.
Ila Kibuyu, basi mimi nakuomba kama umesikia chochote kile labda, basi naomba kiwe tu ndani ya moyo wako, usizungumze tena kwa mtu mwingine. Naomba iwe siri tafadhali.
Hilo mbona linawezekana? Yaani hilo mbona lina hata shida. Yaani ukifuata vile kama mimi nilivyokuwa nataka vile, mimi sawa, vinginevyo ubaya ubwela.
Kibuyu, usimwambie mtu Kibuyu. Kibuyu. Nyoko, si wewe hapo ndo kusababisha.
Karibu bwana ndugu yangu. Karibu, karibu sana.
Karibu ndugu yangu.
Bwana asante. Sasa bwana, nilisikia bwana umepoteza funguo bwana.
Ndugu yangu, sio kupoteza funguo tu. Yaani mimi mwenzio mpaka sasa unavyoniona uhai wangu nahisi upo mashakani. Yaani muda wote naweza nikachomoka.
We.
Yaani upo matatani kabisa. Nahisi naweza nikachomoka muda wote.
Maana mimi nimesikia bwana ndugu yako huko tilipu choni, tilipu ndani. Tilipu choni, tilipu ndani, nikasema sina budi kukaa nyumbani, ngoja tu niende huko nikamuone. Lakini bwana mimi niseme kitu kimoja. Bwana pole. Kwanza nashukuru Mungu mpaka sasa hivi kukukuta upo kwenye hali hii. Mimi mwenyewe ni jambo la kushukuru sana. Lakini bwana mimi nikwambie jambo moja. Bwana huku bwajala. Yaani wakisema huku bwajala, wewe lazima utupiwe kila aina ya takataka. Sasa cha kufanya ni wewe mwenyewe sasa kuwa makini kwamba kujua hizi takataka nazichoma au naziacha zioze, wewe sasa ndo utaamua.
Ni kweli ndugu yangu, mimi kwa sasa hivi namshukuru Mungu. Ila hii nyumba sasa hivi imeshakuwa ya moto. Yaani muda mwingine yaani nawaza nimwache mke wangu au nifukuze hao ndugu zangu hapa nyumbani, lakini sawa kufukuza ndugu yangu atakuwa ngumu, kwa sababu hawa marehemu baba amefariki, alituhusia kuwa tuishi kwenye umoja na upendo.
Yaani wewe usije ukafanya hicho kitu kwa sababu mtu anaweza akakunyima chakula bwana, ila sio maneno. Mimi bwana najua kila kitu na mambo yanasemekana mtaani. Bwana wewe, hao ndugu zako wanakuzunguka na usipoangalia wanakuja kukuua kweli. Kwa sababu kuhusu swala la kusema mkeo akuwekee wewe tatizo lile kwenye chakula, mimi kitu hicho ambacho mimi sikubaliani nacho. Na unaweza ukachukua maamuzi ya kumfukuza mkeo ukapoteza kitu cha thamani zaidi, baadaye ukaja ukajutia. Wanawake siku zote tabia zao ndo zilivyo, wana visababu vidogo vidogo vya kuchukiana.
Ila kama kweli
Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, huyu dadako huyu kama sio mchawi huyu, lazima tu kuna sehemu kalizi, kama sio kwa mjomba wako basi kwa babako mkubwa. Dadako ana tabia za uchawi kabisa.
hapo kwenye uchawi bwana, huyu sio mchawi.
Ndio uchawi wenyewe sasa huo, lomba sasa nini? Ndio uchawi huo. Mimi bwana niseme, mimi sijajia hayo. Mimi nimekuja tu kukuona, lakini jambo la muhimu la kuzingatia kwenye akili yako, usije ukampoteza mkeo baadaye ukaja ukajutia. Mke uliompata yule bwana ana heshima, anajua nini anachokifanya, ila hawa ndugu zako ndo wanakuzunguka. Kwa hiyo ukae ukiishi kwamba ndani kwako unaishi na nyoka, ila ujue jinsi gani ya kumdhibiti. Ila cha kufanya kuwa na kolomeo, kuwa na kifua, kuwa na maamuzi kama mwanaume. Hichi nataka kiende hivi, hichi nataka bila hivyo, ndugu yangu anakuua. Unakufa asubuhi. Kwa hiyo cha kufanya ndugu yangu hicho.
Kuwa na umakini bwana. Ni sawa sawa sasa hivi unaishi na nyoka ndani kwako. Muda wote anaweza akakugonga. Kwa hiyo cha kufanya sasa wewe uandae, akitokeza tukata kichwa. Sio, umenielewa? Bwana, basi mimi niseme sawa kwa sababu nilikuja tu kukuona bwana, yangu mimi ni hayo.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Ah, ubaki salama bwana.
Haya bwana, karibu tena.
Hamna shida.
Hivi we mbwa. Wewe kwani hujafundwa wewe? We msungo wewe. Aliyekutuma mwekee sumu kwenye chakula kakangu ni nani? Sinazungumza na wewe.
Wewe mimi sijafanya hivyo.
Wewe koma wewe. Alafu mimi ninapozungumza sihitaji chuchuma. Chuchuma! Mshenzi mmoja. Wewe unataka usimame unizidi mimi ili iweje? Wewe si hujawahi kuingia leba? Sasa leo nataka nikufundishe watu wanavyoingia leba. Si hujawahi kutanuka nyonga wewe? Sasa leo nataka nikutanue nyonga zako mbwa wewe.
Kubura mawifi gubu, kubura mawifi gubu,
Alafu utanijua mimi. Hapa.
Dada, unafanya nini?
nilitegemea nitakuta upendo, kilichonitokea napoteza malengo, matumaini
Kwa mpaka umuue mtoto watu ndio atasikia raha, si ndio? Hivi mtu gani anakuwa na roho mbaya kama hivyo? Yaani amka mkao.
Yaani huyu sio mwanamke
yangu
Niache, niache.
atakuua.
kuipata faraja, lakini sivyo, mbona yatamani mahaba, iko wapi faraja?
Kwenda huko. Huyo atakuua huyo, huyo sio mwanamke kaka huyo. Ngoja ufe. Sio kwa mpate babako na mamako, subiri ufe. Mwanamke unamng'ang'ania hana faida yoyote, mwanamke mchawi huyo. Na atakoma, subiri.
Mindo